Ambia hata saa hii sina pesa. Ambia pesa.
Wewe unaambia aje mtoto?
Sasa si nimemwambia pesa tu sina.
Ati una pesa, kazi ni kuchezea simu hapa ati una pesa. Hii ni ujinga gani wewe?
Sasa nifanye nini?
Ufanye nini? Hebu angalia vile umekaa hata kwa stuli. Yaani hata una adabu ukiniambia una pesa.
Sina adabu hapa ni kwa nani?
Hey, yaani kuanzia kwa kichwa tu mpaka kwa makucha umekaa tu hauna hata shilingi. Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani wewe?
Wezi ni respect mbele ya mtoto.
Hey, mimi sitaki kujua. In fact saizi mtoto hata anataka akunywe chai. Saizi hakuna hata shilingi. Hii ni ujinga gani?
Nikuachie hii boma.
Si uache. Acha, acha. Nitakaa.
Mimi sipendi hiyo. Hiyo style unakuja nayo sipendi.
Ona tu vile umevaa, angalia tu vile umevaa, hata haujiheshimu.
Hiyo style unakuja nayo mimi sipendi hiyo.
Mimi hiyo inishtui.
Tutagombananga hivi kila siku.
Tutagombana kabisa mpaka siku yenye utajua kutafuta pesa. Hiyo ujinga ndio sitaki. Mama, hebu kuja. Huyu baba yako sijui anakaa aje huyu.
Hivi ndio
Sijui hata niliona nini kwa hii boma. Sijui hata nini ilinileta, sijui na sielewi.
tutalea mtoto aje na hii makelele.
Sijui, wewe mwenyewe ndio unafaa ujue vile tutalea huyu mtoto, lakini wewe mwenyewe ni kama nini maisha imekushinda hapa hivi. Unataka aje?
Siku gani kwa Fei wewe kumuona mama?
Nitaenda Jumapili.
Oh, ujipange uendeko huko. Tunasikia Fei anashinda tu akifurugana na bwana yake saa yote saa yote saa yote. Na mimi sitaki kitu kama hiyo mama. Mimi nilimsomesha.
Mama, sisi tunafaa tuende huko hivyo ili tumuone venye anavyoishi.
Eh, inafaa uende, eh? Mimi nilimsomesha bila baba yenyu. Sasa nasikia tu saa yote Fei Fei Fei. Mimi sipendi vitu kama hiyo. Uende tu.
Lakini mama, jambo la msingi inafaa tuende huko hivyo tuone tatizo liko wapi.
Ni sawa basi. Panga alafu uende huko. Inafaa jipange pange alafu muangalie huko kitu kidogo kidogo hapo mtampelekea.
Haya, asante.
Mm. Karibu karibu karibu.
Asante.
Karibu mgeni.
Ya masiku.
Ah, mzuri.
Mmekaa tu, ai mama Fei umepotea.
Ah, tuko. Sisi karibu.
Muda mrefu hatuonani hata shida tu ulienda wapi?
Karibu kiti, hebu leta kiti hapo mama keti.
Eh?
Acha kiti.
Hata mimi mtu wa kukaa kweli.
Keti hapo mama.
Mimi nimeona tu nikusalimia nikipita, nikikwambia yako ine.
Eh.
Nimekuwa napita kwa msichana yako.
Eh.
Hey, msichana yako anapitia.
Nini?
Anapitia mchucho. Wewe.
Unasema nini?
Yaani ni kama hukusomesha huyu mtoto wako. Ulimsomeshanga ya nini?
We, nilisomesha Fei.
Mtoto anateseka. Anapigwa, yeye ndio kwenda kibarua, huyu kijana ako tu.
Eh. Eh. Eh.
Yaani msichana wako aliona kijana sura. Alimwona tu sura lakini hana, yani huyu kijana hana hata akili hata kidogo.
Ulipita kama wanapigana
Hmm? Wanapigana na kila mara huwa wanazozana.
huko kwao.
Eh!
Na unajua huyo kijana hajanipea kitu hata kidogo.
Aje msichana wako anafanya nini huko?
Unaona ile kitu tunafanya?
Anafanya nini huko? Msichana wako tu na mtoto mmoja hivi.
Twende, twende. Twende. Hmm?
Mtu ako na dignity na hey!
Twende mama.
Wewe mama chanuka, wacha kulalia akili wewe.
Mm. Sio hivyo, twende, twende, tunataka kwenda kusikiza.
Eh? Chanuka wewe.
Eh, nikisikiza mtoto, we, twende, twende.
Hebu nenda kwa mtoto wako huko asiteseke. Eh? Kama mimi hivi mtu hawezi kunitesa.
Twende.
Kaa hapo.
Kaa hapo usikuje wewe nini?
Mama Fei, toa Fei huko.
Mama, kwani mimi sifai kwenda? Pia mimi naenda.
Mtoto wako asiingie ndio kiteke hapo.
Hebu kaa huko kwanza.
Anazeeka.
Hey.
Eh. Tabia mzuri.
Shinda tu kabisa, imenishinda kabisa.
Hata kama ni kazi, acha niende tu nitafute vyenye nitatafuta.
Ah, hii maisha imenishinda. Wacha hata nikae hapa nje nione.
Ndio tujue venye tutaishi na wewe.
Hii maisha imenishinda, we enda.
Mama kaa hapo na mama yako.
Juu in fact hata nimechoka na wewe. Si ati nimechoka na wewe, enda.
Kila mtu ako na kwa uende
Eh, we enda. Hata mimi sikufukuzwa kwetu.
kule.
Enda.
Ndanga penye njia itaenda tu.
Kwenda kabisa, hata nilikuwa nimechoka na wewe.
Haya mama nani? Mama Fei, wewe enda ona, tutaonana baadaye.
Ni sawa. Twende, kuja twende, twende tuone.
Twende tukamtoe huko mama.
Eh, sitaki mtoto wangu anateseka. Hey, wacha niende nione. Hodi.
Karibu sana mama.
Habari Fei.
Nzuri sana.
Eh, habari yako mama?
Mambo mama.
Mtoto, sema mama. Habari yako? Shida nini hapa?
Hey, ni nini?
Eh? Ai, nakwambia mama, hapa tu kuna shida. Yaani hata sikai na amani.
Na kwa nini ulikuja? Si mimi nilikuambia. Nilikuambia Fei baada ya kumaliza masomo Fei uende ufanye kazi.
Enyewe.
Ulikuwa unaenda nini kwa huyo mwanamume brown brown na hiyo sura mbaya hiyo?
Uliniambia, but mimi mwenyewe ndio sikusikia.
Hebu amka tuende.
Hata sijui niliona nini.
Amka chukua vyombo zako.
Kwani ni lazima
Chukua mama tuende, eh? Hebu beba mtoto.
Dada harakisha tuondoke.
Beba mtoto harakisha. Kwani unavumilia? Toka.
twende, twende, twende mama.
Toka tuende.
Twende, hata nimechoka na hii maisha kitambo kabisa.
Nashinda unakaa hapa mwanamume anakutesa, anakutesa.
Oh, Baba Sturgeon, unaenda wapi?
Eh. Si mimi naenda nyumbani.
Eh, mama yako mkwe amekuja.
Wapi?
Amekuja huko kwako, hata nimesikia hata mkataa nyumba kumi anakuja huko. Eh?
Nini ba?
Anasema ati vile mnasumbuana. Mimi nakwambia wewe achana huyu msichana akae. Acha huyu msichana aende. Atakupea pressure. Hata mama yake huyo waliachana na baba ya huyu msichana. Alienda. Huyo mzee alichoka na mambo ya huyu mama pepe pepe. Ndio hiyo damu tu ya huyu msichana imemwandama.
Ah, mimi hata pressure sasa imepanda.
Eh?
Pressure imepanda.
Nakwambia wewe toka huko.
Pressure imepanda.
Eh, imepanda. Sinakwambia kijana yangu.
Kwani nilioea nyumba kumi?
Wewe toka huko. Achana na huyu msichana aende. Utakufa tu pressure na ungali tu mdogo hivi. Hata mimi nitakuletea kazini yangu.
Sasa mama mkwe ako nyumbani sasa.
Hapo nyumbani saa hii.
Ah, wamenisinya
Eh? Wewe achana na huyu msichana aende, weupe tu peke yake. Utapata mwingine. Hata kama ni mweusi lakini ana heshima. Mimi nitakuletea kazini yangu hapo tu nyumbani huko amekaa tu. Achana na huyu, achana na Fei.
kazi ni msichana.
Eh. Mzuri sana. Tena ana heshima.
Uniletee watu wa tabia kama hii yenye nasumbukana huko.
Eh? Huyu amefundishwa tabia mzuri.
Sina amani, silali, sipumui, sikuli.
Hata ona huja kuanga hivyo, ona tu nguo inaanguka.
Ah.
Longi inaanguka kijana yangu.
Ai, itaanguka hii.
Eh? Achana na huyu msichana aende.
Hii itaanguka vile naona.
Tabia ya mama ya
Mnaenda wapi?
Kwani huoni kwenye tunaenda?
Ngoja.
Hauoni ni barabara?
Twende.
Bari mama.
Nzuri baba.
Mimi naona mabagi pupu pupu pupu, mnakurupuka tu mnaenda, what's wrong?
Mtoto wangu anashinda analia shida, shida mtupu. We ulionekanga kwa kitu gani hii? Hebu twende.
Hata ndio nashangaa, ona vile anakaa,
Twende, eh?
Ngoja ngoja ngoja, watu wanaongea.
ona vile anakaa.
Ngoja ngoja.
Ningoje nini sasa?
Hebu wacha nisikize makosa.
Eh?
Mama Sajo. Kuja.
Eh?
Kuja.
Sasa nikusikize nini wewe?
Kuja. Si. Unaniambia unaenda. Sheria si iko. Si tulisema nyumba kumi anakuja kesho.
Ah, mi nimechoka na wewe, nimechoka na wewe.
Ana.
Nimechoka na wewe.
Ulioleka kwa
Umesikia?
Mama
Hata ndio nashangaa, hebu angalia vile anakaa kweli.
mwanamume mgani huyu? Eh.
mama
Wewe ulisoma, shida ni nini?
Ona kinyasa, kinyasa yani angalia tu vile anakaa.
Ndio uende kwa kijana mwenye angalia viatu, hebu pinduka twende.
Hebu ona, hebu ona tu vile anakaa.
nyumba kumi akuje ndio muende. Nyumba kumi akuje ndio muende.
Hey. Nyumba kumi ndio vitu gani? Si tuende mama, twende.
Nyumba kumi akuje, leta mabagi, leta mabagi.
Ah, twende, twende, twende.
Ona, ona, ona.
Hey, jamani. Una Joy, nini baya hawafanyaji hivyo?
Mwana wangu ona juzi, wacha tu.
Yaani unaenda kutoa mtoto kwa ndoa. Maisha sasa hivi kuvumiliana.
Namtoa.
Ah, hapana.
Namtoa, namtoa.
Rudini. Rudini hapana, wafanyaji hivyo.
Wacha mwana ona nangwa wewe wacha Twende, twende.
Tafadhali. Tafadhali kwangi hivyo. Ona, mwenzenu wakae kwanza muongee hii maneno.
Kwa nini unasubiria mtoto? Eh?
Maana mambo itaisha.
Eh.
Rudini yake. Hivi watu watakufikiria vibaya sana.
Nitasikiliza hiyo kweli na mimi nimesomesha watoto. Basi unasema nyumba kumi afanye nini?
Nakuja mtoto kwa nyumba. Hata afadhali baba yake alikuja.
Mimi sitaki, sina bwana.
Hiyo sio nzuri. Hapana, hapana, rudini.
Usiniletee hivyo. Wacha mimi.
Sasa mama sasa kwangi hivyo. Watu wanataka kuchukulia wewe mama kama wewe mama mjinga. Na wewe mama tu heshima zako.
Wacha tena tusikilize kipindi.
Eh? Nitakana tu mkai maneno tuongee vizuri, iishe watoto waishi kwa amani.
Ni sawa.
Si ndio?
Bora ni
Juzi juzi. Tumekuwa huku kikiwekwa huku juu. Sasa saa hii tena nasikia tena wamepiga simu hapa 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 hapa. Ati wewe ufika, wacha tuende tuangalie leo.
Unajua nini? Pia mimi nimekonda.
Hii kesi leo. Wewe wenye boma.
Wewe. Mwanaume amejificha.
Umefika. Habari mkubwa. Salama sana. Karibu karibu karibu. Karibu. Wacha
Nataka hii kesi leo iishe. Wewe hii maneno yenu tutaki.
sasa tutakaa wapi?
Ah, ni vizuri mkae hapo. Ni vizuri mkae hapo tuongelee hapa.
Kaeni hapo, hata ina haja kuingia hapa.
Ni vizuri mkae hapa. Ifai hata muingie mpaka huko ndani kwa mtu.
Tunaingia hapa kutafuta nini?
Hii kiti sitaniangusha.
Mimi mgeni. Uweze kuniletea.
Wewe wengine kaeni chini. Basi. Leo vile tumekuja hapa, juzi tumekuwa hapa, baina yenu nyinyi wawili hamkuwa mnakaa vizuri hapa. Sasa tumepata habari tena leo ndio mbaya zaidi ya vile ilikuwa juzi. Hebu sema, kwani kulikuwaje wakati tuliwaacha juzi?
Sumbuana sumbuana tu.
Aha. Alafu na wewe?
Ah, huyu hata mimi nilichoka na yeye. Nilichoka na yeye mkasa. Huyu jamaa nimechoka na yeye kabisa. Mimi in fact yenye imebaki tu ni kuenda kwetu. Hakuna lingine. That is the only thing.
Sasa wewe ukienda kwenyu utafanya nini?
Na sinaenda kukaa huko. Kwani kwetu walinifukuza.
Unajua tumepata habari hata mama yako ako hapa. Ni yupi?
Ndio huyu hapa.
Oh.
Yuko nyumba kumi.
Unajua hii familia mwanzo waliishi vizuri, lakini imefika pahali napata lalama kila siku, mara mtoto yako halali kwa boma, eti ameenda kazi. Wewe umepata hiyo habari wewe?
Nimeambiwa. Lakini mimi naenda na msichana yangu.
Wanakuja wanabeba beba mabagi wanakimbia kimbia kwao hapa.
Ninaenda na watoto yangu wote.
Sasa mama, wewe uliambiwa mtoto wako analala nje. Sasa tuambie hapo.
Sasa kama kijana hafanyi kazi, msichana wangu akitoka na anaenda kutafuta.
Na hata isitoshe mama, mimi hata si ati kwenda, yani naenda kazi. In fact ni kazi ya hoteli ya night shift. Hiyo ndio inafanya niende job, sio kitu ingine. Sasa huyu akiona tu nimetoka, yani anafikiria tu nimeenda yani kufanya mambo mengine, na hata sio hivyo.
Sasa ndiye anakukelelesha saa yote.
Hebu imagine kazi yake tu ni kunikelelesha tu 24/7.
Haitawezekana. Sasa mimi naenda.
Nani ndio mzee wa hiyo boma?
Sasa unajua mimi nataka nisikie maneno moja mbili tatu kutoka haswa kwa wanakijiji, waseme jambo, alafu mimi niamue hii kesi. Nakumbuka jana tulivyokuwa hapa, jirani huyo alikuwa. Hebu jirani, hebu unaweza ukasema neno moja mbili kabla niamue hii kesi.
Sasa mkuu iko hivi. Hawa watoto kila mara wanazozana. Utalaumu kuku yenye imepeleka kifaranga kwenda kutafuta chakula, tena unalaumu hiyo kitu yenye imekuja kuchukua kwa kifaranga yako. Hawa watu wote wako na makosa. Ni kila mtu atoe mambo yake hivi hivi na msuluhishe maneno. Na kama iwezekani, mimi kila siku nikipita hapa ni kelele kelele. Kila mtu achukue basi njia yake. Unajua sababu Mungu ndio huwa panga kila kitu.
Eh, mama Esther uko right, wewe uko right.
Si mwanadamu.
Walikuwa
Hatutalazimisha na maisha ya saa hii. Mtu anakuchinja, anafanya nini, wewe unaenda sana.
Eh, si ni heri tu niende.
Walikuwa wanataka kuenda, nimewakuta na mabagi wakienda.
Na in fact ni lazima tunaenda.
Najua mimi nashindwa na kelele yenu.
Wewe endelea tu kushindwa na kelele yetu. Na bado hujashindwa.
Anashindwa wewe ndio ulioa yeye, wewe ndio ulioa yeye.
Eh, hebu muulize kwanza.
Mlinitolea nini?
Sisi kama sisi wa area, sisi kelele kelele kila siku kila siku. Hiyo kelele ya nini?
Kelele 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 ndio kusema nini? Ujue yenye napitia, that's why unaongea hivyo.
Sasa
Ndio mnakuja watu wote wa kwenu kukuja wanakuja kuchukua.
Hebu imagine, yani mpaka hawa wanakijiji wote plus watoto. Hii ni nini?
Anakuangalia tabia zako mbaya.
Yaani hii ni ujinga. Hii ni tabia mbaya sana,
Mwende basi, mwende, mwende.
Amka.
sasa ngoja kwanza, tulia.
tabia mbaya. Twende. Eish.
Hamwezi toka tu hivi mnasema tuende alafu mnaenda.
Nyumba kumi amua kama wanaenda waende, si ndio maana tumekuita kuja hapa.
Wewe mtoto.
Ngoja.
Mnaenda na mtoto?
Taratibu.
Tunaenda na yeye.
Ni wenu.
Eh, tunaenda na yeye. Hatumwachi.
Sasa kama wanakijiji wote wamesema hii ndoa ni ngumu, ile tutafanya, huyu mtoto ni mdogo sana, hawezi bakia na baba yake. Sasa huyu mtoto akifikisha miaka 18, wewe utaenda uchukue mtoto. Uko sawa?
Na sio bure.
Ya, mwenyewe atajua chochote ambacho ataenda nayo. Hata akipeleka sukari kilo 1 apewe mtoto, hiyo mimi sitaki kujua, ni yeye atapeleka.
Sukari kilo 1.
Nilisomesha msichana sukari kilo 1.
Sukari kilo 1. Mtu mwenye uko na akili sukari
Ulimsomesha akuje kumsumbua.
Hey.
kilo 1.
Amuka.
Sasa sio mimi nitaleta.
Hey, sukari kilo 1 na utangoja sana.
Nyinyi mama, nitakujanga nikikuona huko.
Unamuona nini? Hata msichana wangu anaweza kuoleka kwa msichana
Utangoja
Mwende ah.
mwingine.
sana. Ati sukari kilo 1.
Haya, sawa.
Mwende.
Kwendeni huko.